Afya Aden Duale ameelezea Seneti kuwa hamna hela ya shilingi bilioni 11 iliyopotea kama ilivyoripotiwa. Aidha, ametetea mfumo wa bima ya afya ya SHA akielezea kuwa inadumu na kuhudumia gharama ya matibabu kinyume na tetesi kuwa haiwafaidi wagonjwa. Duale ameyasema haya kwenye kongamano la siku 2 la maseneta mjini Naivasha, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Willy Dennis Njiru.
And hospitals these days, but they don't see.
Kwenye kongamano la siku 2 lililoandaliwa na spika wa Seneti Amason Kingi mjini Naivasha, waziri wa afya Aden Duale amesisitiza kuwa hamna hela iliyopotea kama ilivyodaiwa awali.
There have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. This figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper.
Duale akielezea kuwa kufikia tarehe 26 mwezi wa pili, Wakenya milioni 29.7 wamesajiliwa kwenye bima ya SHA, huku shilingi bilioni 142.7 zikikusanywa, 105 zikitumika kuwafaa wagonjwa.
We have collected 142.7 billion shillings in contribution, and we have successfully disbursed 105 billion to healthcare providers.
Aidha, ameongeza kuwa inatamausha kuona waliohusika na sakata ya ubadhirifu ni hospitali za kibinafsi, kaunti za makanisa, ikiwemo hospitali kuu ya Kenyatta.
This 12.7 billion that we have rejected, that we have unpaid for, that we said we will not pay because of number of reasons, because of fraud.
Wanasema kuna claims zingine zikipelekwa zinakuwa za ukora, so, claims zenye haziambatani na zile sheria zenye zimewekwa ya claims.
Kama hujapewa dawa zako, hakuna suluhisho, bado hujatibika, na unapata changamoto inakuja sana haswa pale kwa madawa.
Huku kesi 142 zikiwa mikononi mwa DCI, kesi 9 ziko kotini, maafisa watendaji wakuu wawili wakishtakiwa kati ya watu 26 kwa ubadhirifu wa gharama za juu za matibabu.
The DCI has forwarded 30 case files to the ODPP, with 9 cases already pending before court. Senior people, including 2 former CEOs of SHA.
Around RRI.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Long